Bwana, za ndani kabisa zimeweza kuvuja siku ya leo, na ni issue ambayo of course inawahusu macelebrity wakubwa ambao of course wapo kwenye industry ya music na si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course wamekuwa wakiangaliwa kwa kiasi kikubwa sana na industry imekuwa ikitambua mchango wao mkubwa ambao wamekuwa wakiuweka kila siku. Tukiangalia kwa Diamond Platnumz ana miaka 15 kwenye game ya music kuanzia 2009 mpaka hivi sasa 2024. Tumezidi kuona bwana anazidi kuongeza kitu kikubwa sana kwenye industry, ndio maana ameweza kuingia kwenye tuzo kubwa sana ikiwepo Grammy Awards, ameingia kwenye MTV EMA Awards, lakini pia right now ameingia kwenye Trace Music Awards ambazo zinatolewa, na hii yote ni kwa ajili ya kuzidi kuongeza heshima yake ya kwenye muziki, lakini pia kufanya muziki pia kutokea kiwanda cha hapa 255 Bongo Tanzania uzidi kupanda thamani yake kila siku. Vivyo hivyo kwa Zuchu tumeweza kuona bwana tukiweza kuingia kwenye game 2019 mpaka hii leo tunazidi kuona anazidi kuongeza kitu cha tofauti sana katika game yake ya music na kufanya mziki unazidi kukua kwa kasi na kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana kila siku. So kuna vitu vya tofauti vingi ambavyo vipo katikati hapa na of course vimekuwa vikiendelea kuongeza thamani ya music kutokea hapa 255 kiwandani. Japokuwa hao watu wawili nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu pia wamekuwa katika uhusiano wa kimapenzi na tumekuwa tukiona ni watu ambao of course wamekuwa kilola pamoja several times wakitengeneza bondi fulani na chemistry ambayo inakuwa ni nzuri sana, na all in all ndio ambayo inazidi kusababisha wao wanaendelea kuwa pamoja kila siku, kwa sababu tumezidi kuwaona kwamba level waliofikia basi ni level ya hali ya juu ambayo ina dedicate dhahiri shahiri kwamba penzi lao bwana sio la kuvunjika leo wala kesho, kwa sababu tayari washapitia mbanga tofauti tofauti, na hizi mbanga ambazo wamepitia zimekuwa zikiendelea kuwa build wao katika mahusiano yao ya kimapenzi. Kuna kipindi ambacho kiliweza kufika Zuchu akaweza kuchukua vitu vyake vyote akaweza kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz, na big reason ikionekana kwamba Diamond Platnumz aliweza kufanya surprise nyumbani kwa Zari the Boss Lady, na alipoweza kutua pale basi mpenzi wake pia Zari the Boss Lady hakuweza kupendezwa na kile kitu, kwa sababu aliweza kuhisi kwamba ujua Diamond Platnumz basi huenda pia wanaweza kawa wanapasha makabichi bila hata yeye kujua na vitu kama hizo, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye of course miaka 2015 walikuwa naye katika uhusiano wa kimapenzi na of course walifanikiwa kupata zawadi ya watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan. So ikatengeneza mazingira fulani hivi ya kuweza kuleta sintofahamu na mwisho wa siku Zari the Boss Lady akaweza kugombana na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib. Vivyo hivyo kwa Diamond Platnumz akaweza kugombana na mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, na of course sintofahamu ilikuwa ni kubwa sana kiasi cha kwamba Shakib akaweza kumove kutoka South Africa kwenda Uganda na Zuchu akaweza kumove kutoka nyumbani kwa Diamond Platnumz na kwenda sehemu ambayo alihisi kwamba atapata peace of mind. So hayo yote ni mambo ambayo yamekuwa yakitokea mara kadha wa kadha, lakini at the end of the day tumezidi kuona wanarudiana na wanakuwa pamoja na wanazidi kutengeneza chemistry yao inazidi kuwa nzuri sana na kuendelea kutengeneza bond ambayo imezidi kuimarika. Na Diamond Platnumz amekuwa akiweka wazi kwamba anapendezwa na mapenzi mazito ambayo anayapata kutoka kwa Zuchu ambaye ametoka visiwani Zanzibar, kwa sababu kumbuka Zuchu naturality yake basi ni kipande cha Zanzibar kule ambako of course anadai kwamba anapata mapenzi yenye marashi ya karafuu. So obviously ni kwamba amempenda sana Zuchu, that's why hivi recently aliweza kuahidi kwamba anamtaka Zuchu ampatie watoto wangapi. So maswali kama hayo of course amekuwa akiendelea kumpa energy kubwa sana Zuchu ya kuweza kuhisi kwamba ndoto yake kubwa ambayo alikuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu inakwenda kutimia hivi karibuni. So ni mambo ambayo of course yamezidi kuibuka na yanazidi kuwafanya hawa masuperstar au hawa macelebrity waendelee kuwa katika pande zote mbili, katika kimuziki wanaendelea kukua kwa kasi, lakini vivyo hivyo kwenye mahusiano yao ya kimapenzi pia wanaendelea kuexcel na kukua kwa kasi vivyo hivyo, kwa sababu wanazidi kupata chemistry nzuri, bond nzuri, lakini pia kupata vitu vya kitofauti ambavyo vinazidi kuongeza kitu fulani hivi, nyama nyama fulani hivi kwenye mapenzi yao ambayo haya bwana wamekuwa akiyapalilia kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini kuna jambo ambalo limeweza kutokea ambalo hili of course limeweza kuacha midomo wazi idadi kubwa ya watu na kuweza kuwafanya watu wengi bwana kubaki na sintofahamu katika vichwa vyao na viulizo vya kutosha kusikia kuhusiana na hii scenario ambayo imeweza kuwakuta hawa ma celebrity. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, yeah.
Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kwenda viral kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imebaki na doubts nyingi sana kichwani, ikiweza kujiuliza maswali mengi sana kuhusiana na vitu hivi ambavyo hawa celebrity bwana amekuwa akivifanya na vimekuwa vikihappen hasa kwa upande wao na kuendelea kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa. Kumbuka kwamba hawa watu bwana wamekuwa wakipalilia mapenzi yao, na of course habari kubwa ambayo Zuchu mara nyingi amekuwa akizungumza kwa Diamond Platnumz, iwe stejini lakini pia iwe wakiwepo katika maeneo yao ya kuweza kuenjoy na vitu kama hivyo, ni kumremind Diamond Platnumz kuweza kumtimizia ndoto zake ya vitu hivi viwili. Cha kwanza ni kuweza kupata mtoto au watoto, na akiwa anamaanisha kwamba ajenge familia ambayo of course itakuwa strong na of course ambayo itazidi kumfanya pia Zuchu ajihisi kwamba sasa anakuwa mama kwa namna moja nyingine, na Diamond Platnumz anakuwa baba kwa upande wa Zuchu, japokuwa tayari ameshakuwa baba kwa wazazi wenza tofauti tofauti. Kwa Zari the Boss Lady ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, na kwa Tanasha Donna ambaye ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Junior. So ya pili ikiwa ni kuweza kumuoa kabisa. So za ndani bwana zimekuja kuibuka kwamba 2025 Diamond Platnumz anakwenda kukamilisha mpango huu mzima wa kuweza kumuoa Zuchu na kuweza kumweka ndani kabisa. Hii imeweza kuwastaajabisha idadi kubwa ya watu na kuweza kuacha midomo wazi, kwa sababu wengi hawakutarajia na kutegemea kwamba swala kama hili bwana litaenda kutimia hivi karibuni. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.